Wakati bado ikiwa wimbi la minong'ono mizito na mgogoro katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa bado Lissu ameendelea kuwa ni mwiba mchungu kwenye chama hicho, huku watu wengi wakiona ni nafasi ya kuweza kuingilia kati, huku baadhi ya wanachama wakiweza kuwaonya Tundu Lissu pamoja na Mbowe kwa kila ambacho kimekuwa kikiendelea, na wakiomba haya masuala yaishe, ili uchaguzi huu upite, ndipo ambapo waanze na minong'ono hii ambayo wao wanaona ni nafasi nzuri ya kuweza kuizungumza mbele ya umati wa watu. Na kikubwa zaidi ambacho Lissu amekuwa akizungumza ni pamoja na masuala ya rushwa, fedha ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akidai kwamba kwenye mikutano yake ya hadhara pesa Chadema imekuwa ikisema haina, lakini kwenye mikutano ya Mbowe basi imekuwa pesa ikitoka na ikiwa inafanya mikutano iendelee kuimarika kupitia kwa Mbowe. Sasa imekuwa ni changamoto kwa upande wa kwake Lissu, kwa sababu umeona kama kuna watu wamekuwa wakimtenga hivi kupitia chama chao. Sasa kuna nyingine ambayo ameibua hapa Lissu mara baada ya kuweza kuonekana akiwa anazungumzia zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Moja kati ya ishu ambayo imezungumzwa na Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, amesema na juzi Nape anasema wamelipwa hela zao, mimi sijalipwa hela zangu za matibabu ambayo sheria inasema nitibiwe, na aliniambia niandike malalamiko yako nitakulipa. Nikaandika mlolongo hivi nikapeleka, miaka miwili imepita tangu nimepeleka, ni ulaghai mtupu. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Lissu mara baada ya kuona chama chake kimekuwa kinashindwa kuweza kumpatia fedha ambayo ilipaswa aweze kupewa ya matibabu kipindi kile ambapo alikuwa amepigwa risasi. Kwa hiyo wakati anafanyiwa matibabu, basi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipaswa kiweze kumlipia matibabu, lakini yeye akawa amelipa matibabu kwa kutumia fedha zake. Lakini mara baada ya kuweza kuzungumza na Mbowe, basi Mbowe akamwambia andike barua ya malalamiko kuhusiana na hizo fedha ambazo anazihitaji, ndipo chama kiweze kumlipa. Lakini imeenda tofauti na vile ambavyo yeye alidhania, lakini miaka miwili imepita, lakini fedha hajaweza kuzipata. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuona mlolongo umekuwa ni mzito kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku ukionekana kwamba kuna ubaguzi ama kumekuwa na njia ambayo haieleweki. Sasa kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtu wa kwanza asema kama serikali ya CCM imemlaghai Tundu Lissu hela ya matibabu, je, wa mwananchi wa kawaida haki zake zitapatikanaje? Mwingine anasema yani mtu unamtukana alafu akulipe tena. Mwingine anasema aibu sana kwa mbunge kupewa taarifa za uongo na Waziri Nape. Waziri Nape amelifedhehesha bunge na wananchi kwa ujumla. Mwingine akasema kwamba ni ajabu na kweli tumeshauri rais ajitokeze atuambie ukweli, kama lilipata halafu Lissu anakana, basi kuna jinai au kuna kudhalilisha taasisi ya urais wa awamu ya tano kwa rais wa sita. Mwingine anasema walimu, mapolisi, madaktari wanaona huu mtumbwi sio wa kuitoboka, unashangilia, yetu ni macho tu sisi. Sasa mwingine dua, hawa jamaa noma, wanakula mpaka chakula cha mgonjwa. Mwingine anasema na kumbatiana kote huko hatukulipwa. Mwingine anasema kuna viongozi waongo waongo tu sasa hivi. Mwingine anasema Nape atumbuliwe kwa kusema uongo bungeni. Mwingine anasema utapeli kila kona upo. Mwingine akasema shida Chadema na nyinyi mna njaa hadi mitandaoni, onyesheni uzalendo kutolilia halafu mkaze kuchukua hii nchi. Mwingine anasema sasa tumefahamu haya matusi yote yanayotoka wapi, kumbe shida ni fedha. Lissu alituambia ni kwa nini unataka ulipo wakati haukutoa hata senti 5 mfukoni kwako kuanzia Nairobi hadi Buse. Wewe ni nani sasa kama utakuwa unazungumza na kuanika kila kitu hadharani? Mwingine anasema Bwana Lissu, kumbe kelele zote hizo unataka mpunga. Wakawa wamecheka hapo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.